Utujaze na nguvu zako.
Sana kwa sababu ya kazi ambayo Mungu huifanya ndani ya watu wake. Na katika huduma za Mungu, Mungu amewapa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wa mafanikio ya kipawa ya utendakazi. Nikisema hivyo utakuja kuona ya kwamba kama humu kanisani, utakuja kuona ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu anaposimama anakuambia kwamba Bwana amenineemesha na kibali cha kunena baraka za pesa. Bwana asifiwe sana. Ama nikunenee baraka za ufugaji, nikunenee baraka za miujiza, nikunenee baraka za mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia hizo zote ni sehemu ya ishara ya uongozi wa utumishi wa ile kazi Mungu ameweka ndani yake. Na wakati unapofuatilia kile ambacho kinatufanya sisi tunapoteza ni kuwa na mapuuza. Bwana asifiwe sana. Mapuuza inatufanya miujiza mingine inakosa kutendeka. Na hii miujiza hatujasoma na kuelewa ni kwa nini yule mtumishi wa Mungu anapozungumzia anointing ya kupata pesa, anointing ya kupata shamba, anointing ya kujenga, anointing ya kielimu, hatujafuata kabisa na kujua ni kwa nini anaizungumzia jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Haya mambo yote huwa yanatendeka katika jamii ya Israeli, watu wote makabila 12. Biblia inasema ya kwamba kila nyumba ilikuwa na fimbo, na hizo fimbo walizokuwa nazo haimaanishi ya kwamba hasikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kila fimbo ilikuwa na uwezo, lakini sasa Mungu akapitia ndani ya Musa akaona ya kwamba utendakazi ya hii fimbo na hii sitafika mahali zikongane, na kwa sababu zinakongana, nataka kuthibitisha fimbo itakayoweza kuchanua majani zaidi ya fimbo nyingine zote. Bwana asifiwe. Ndio wakati Mungu anazungumza na Musa, anamwambia kwamba katika ile jamii zote enda utakusanya zile fimbo zote 12, na zote zinaashiria mataifa 12 za uzao wa wana wa Israeli. Na katika hiyo yote haimaanishi ya kwamba wame backslide, haimaanishi ya kwamba hawako katika maagano. Wako katika maagano, lakini utenda kazi kwa nafasi moja baada ya nyingine. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Haruni, akamwambia Musa. Musa akachukua fimbo. Ile fimbo aliyoichukua, jambo la kunibariki ni ya kwamba hiyo ilikuwa ni fimbo ya Haruni. Bwana asifiwe sana. Na hakuiweka nje, akaiweka katikati ya fimbo nyingine zote. Alipoiweka katikati ya zingine, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walipoenda kulala, haleluya, hapo sasa ndio inanitia nguvu. Wakati walipoenda kulala, kesho yake, kumbuka fimbo hii ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 37 ilizungumzia juu ya mifupa mikavu. Na baada ya mifupa mikavu, Biblia inasema nini? Wakati ile nyama ilipoanza kuja kwa ile mifupa mikavu, uhai ukaingia. Ilipoinuka na kusimama, ikasemekana ya kwamba hiyo ni mabaki ya Israeli. Kwa hiyo mahali hapo Biblia inasema nini? Hiyo fimbo ilikuwa ni fimbo tu ambayo haikuwa na chochote, ilikuwa imekauka. Hiyo fimbo hata mahali ilienda kutwaliwa haikuangaliwa kama kuna matawi ama kama kuna majani, dalili ya kuonyesha. Yaani nguvu za Mungu anafanya kazi kupitia ndani ya Haruni kuthibitisha ya kwamba hakumuita kimakosa kufanya kazi pamoja na Musa. Maandiko inasema tazama ile fimbo 8 inasema ila siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malofu. Yaani hii fimbo, Bwana asifiwe.
Amen.
Ameshuhudia hapa akasema tumuombee ataenda operation. Amen. Sio kama mlisikia hiyo ushahidi, ushuhuda wake. Akasema ameenda kupima huku na ameenda kupima tena Karen, imethibitisha. Kama mama akawa ameshare na mama mwenzake na akamuelezea. Bwana asifiwe. Unajua kuna uwezekano wa Mungu kufanya operation. Halo. Bwana asifiwe. Unajua kuna uwezekano Mungu kufanya operation. Una hakika ya kwamba Mungu anaweza kufanya operation. Bwana asifiwe sana. Hii ni fimbo ambayo ilikuwa imekauka, lakini ilipopelekwa katika chumba cha ushahidi, Bwana asifiwe sana, yaani ilipelekwa mahali ambapo inathibitishwa. Wakati Musa kabla hajaenda kufanya miujiza, Biblia inasema ya kwamba alienda mbele za wazee. Alienda mbele za wazee wa nini? Wa Israeli. Akawaonyesha, akawaambia kwamba mimi sasa Bwana ameniita. Ushahidi ambao wazee walithibitisha, wakati aliweka mkono ndani ya nguo ikapigwa na ukoma, akaweka fimbo chini ikabadilika ikawa nyoka, mbele za ushahidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huyu fimbo ilipokaa mbele za ushahidi, wakathibitisha akasema ya kwamba huyu sasa ndiye atakaweza kuepuka kuwa nani? Kuwa kiongozi. Maandiko inasema ya kwamba ilipoenda hiyo fimbo ikalala. Baada ya kulala, kesho yake siku ya pili. Haleluya. Mwambie mwenzako siku ya pili. Haleluya. Leo unahesabu kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Siku ya pili ni lini? Ukiwa na shaka, wacha na usisumuze, wacha kusumbua mdomo wako. Ukiwa na shaka, wacha kusumbua mdomo yako. Unajua mimi nikipewa interview ya kwanza kwenda kuombea mzungu, niliwatolea ushuhuda. Huyo mzungu aliniambia for me and for how long will it take? Mimi nami sikuwa muoga, nikamwambia it will take only 2 days God to answer your prayers. Akaniambia, are you sure? Nikasema I'm sure. Kwanza nikathibitisha, nikasema I am 100% sure. Ai, na akachukua diary. Unajua mzungu si ati mnazungumza tu. Akachukua diary na akanote down. Pastor John has said after 2 days God is going to answer. Alafu with how much na una indicate zile pesa anaenda kupata. Nikamwambia obvious you are going to receive 20,000, 20,000, 20,000. Yes, akaandika hapo 20,000. Wacha niwaambie watu wa Mungu, ilinikula kichwa, hapana mchezo. Ilinikula kichwa. Ilinikula kichwa. Na wakati nilienda kuomba kwake ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Mzungu akaandika chini. Baada ya kuandika chini nikarudi kwa nyumba nikakaa. Siku nikakosa amani. Nafanya kazi lakini nimekosa amani. Kamwambia Mungu, sasa hii ni mara ya kwanza mimi kukutana na mzungu na kuomba na mzungu. Wewe ka huyu mzungu anaweza kunifanya maisha yangu ikabadilika. Kumbe mzungu pia naye niko naenda kumwambia mwenye shida hata kushinda ile shida mimi niko nayo. Watu wa Mungu, nikaomba. Nilipoomba nikamwambia Mungu, mambo mengine sio yangu, hii ni yako. Na mimi nilipoenda mahali pale sio mimi, hii ni neno lako nimelipeleka mahali pale. Na mimi nimeenda kuhubiri habari njema. Lakini sasa nataka tu Bwana utende jambo moja kwa maisha yangu na nitabaki nikikutukuza. Hii ilikuwa ni 1998. Nikamwambia Mungu nitabaki nikikutukuza kwa maisha yangu yote. Kaomba mara ya kwanza ilikuwa Friday. Kangoja Saturday nikangoja tena nione dalili iko namna gani. Rafiki yangu akapita huko akaniambia, Joyce ameuliza imebaki siku ngapi? 2, na hajaona hiyo pesa, na hiyo pesa hajaona 20,000. Nikarudi nikaomba tena, nikamwambia Mungu, baada ya kuomba nikamwambia siwezi kujistress, siwezi. Najistress kwani mimi ndio najibu. Nikarelax na nikakula na nikanyamaza, nikamwambia Mungu asante, asante kwa kujibu. Wacha niwaambie watu wa Mungu, Sunday jioni ilipofika saa 11, huyo mama akapigiwa simu kutoka Angola.
Alimpigia simu anaitwa Anna. Anna walikaa na yeye kitu kama 13 years na wakapoteana. Na yule Anna akapata namba kwa mwingine, akaconnect na yeye na anampigia simu. Akamwambia Joyce, bado huko? Akasema niko. Watoto wako wanaendeleaje? Wako wazima. Joyce akasema, oh, hata mimi nataka kusherehekea birthday ya Claire. Kuna msichana alikuwa anaitwa Claire. Akasema okay, kama birthday ya Claire inafanyika nini? Akasema inafanyika on Monday. Na akasema okay, niko na zawadi kidogo nitakutumia kwa sababu ya birthday ya Claire. Na anamtumia 20,000 ikaingia kwa nini yake. Hallelujah. Nani yako mbele sasa? Mimi. Bwana asifiwe sana. Monday ninataka kwenda kuangalia ushuhuda, ushahidi wa ile maombi nilikuwa nimeomba. Nikaenda nikashuka hapo mwitu. Kushuka hivi kuanza kutembea kwenda, nikamwona amesimama mbele. Sasa sijajua nini imetendeka. Akaanza kuta, hey, Pastor Wanyama, Pastor John, welcome, welcome, welcome. Oh, God has done it. God, you pray the living God. Hey, sasa hiyo mimi nikasema hallelujah, nimejichasa. Lakini na wasiwasi, je, imetendeka? Bwana asifiwe sana. Yaani wakati ambapo nilipoingia kwa hiyo nyumba na nikaona ile shopping yule mama amefanya, na siku hiyo mara ya kwanza mimi kushika shilingi 2,000. Yaani umepewa shukrani ya shilingi 2,000. Nilitembea kifua mbele. Hallelujah. Mpaka kufika Karen natembea na ujasiri. Chochote ambacho umekinenea, Biblia inasema Musa akajua hii yote haiwezi kuthibitisha, bali nitaichukua hii fimbo niipeleke katika chumba cha ushahidi. Baada ya kuweka ndani ya chumba cha ushahidi, Biblia inasema ya kwamba kesho yake, siku ya pili, hiyo fimbo haikuwa imetoa tu majani, ilikuwa imetoa majani na matunda yalikuwa imeiva. Sioni kama kuna mtu ana network inashika hapo. Tunaomba serious. Hii maombi si maombi ya kusema tunangoja. Ikiwa hii ilipita katika nini? Katika hema ya ushahidi. Biblia inasema ya kwamba kesho yake siku ya pili, sio ya tatu. Oh, hallelujah. Tumekuwa tukiomba mwezi, tumekuwa tukiomba miezi, tumekuwa tukiomba mawiki, lakini sasa kuna jambo Mungu anataka kutenda baada ya siku ngapi? Hallelujah. Ngapo anakubaliana na ile ushahidi na tuombe na wao katika jina la Yesu. Yaani baada ya siku ngapi? Hallelujah. Baada ya siku ngapi? Mbili, Bwana akatende jambo. Yaani baada ya siku mbili. Biblia inasema ya kwamba ikachipuka. Yaani wakati ilichipuka, unajua wakati kitu kinataka kuleta matunda lazima kiwe na rutuba. Bwana asifiwe sana. Lazima kiwe fertile. Na hiyo fimbo ikaonekana imechanuka na majani ya kupendeza. Nilikuwa nikiambia Mungu juzi, kamwambia Bwana, nikiangalia saa hizi katika huduma yangu na ile muda nimeendelea kuhubiri na ile miujiza ambayo umeendelea kuifanikisha kupitia kwa mikono yangu, kuna watu wanastahili sasa waanze kupokea hii anointing. Bwana asifiwe sana. Tukawa na wazee hapa, nikawatolea ushuhuda, nikawaambia waanze kuweka watoto wakifu. Nilikuwa nikiambia Cyrus na Pastor Agri, nikasema hii mule matunda, mule matunda ya wale watoto mnaweka wapi? Wakifu. Amen. Unajua mimi niliweka mtoto wakifu hapa, na yule mtoto tukaachana na yeye kwa miaka 3 akiwa hapa. Miaka 3 ako kama nani? Sunday nikapigiwa simu tukiwa hapa, nikatumiwa message ya kwamba unakumbuka mtoto uliweka wakifu? Kamwambia gani? Akaniambia jina Agnes. Nikasema nakumbuka. Agnes nimeweka wakifu hapa kwa madhabahu. Akasema Agnes kuna kitu amefanya. Agnes amepata kazi yake ya kwanza. Unasikia nilimweka wakifu. Amepata kazi yake ya kwanza. Na yule mtoto amesema mahali anashiriki hawezi kupeleka sadaka yake ya kwanza. Sadaka yake ya kwanza anataka aipeleke kwa ile madhabahu ilimweka wakifu. Madhabahu ilimweka wakifu ni nani? Hallelujah. Hiyo pesa zinalandi wapi? Na zililandi wapi? Hata si kwenda mbali.
Kuendesha tu gari kufika hapo kwa kona hivi, message ikaingia, nikapaki gari kando. Wacha nigurumishe maombi kwa hiyo gari. Niligurumisha maombi. Unajua ile maombi ya kugurumisha, unaomba mpaka unasikia dirisha ya gari inaanza kutetemeka hivi. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba kwa ule muujiza unatendeka, watu wa Mungu hatubahatishi. Mungu aliyefanya muujiza kupitia kwa fimbo ya Haruni hata leo hajabadilika. Anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Hajabadilika, wala sura yake haitabadilika, matendo yake haitabadilika, sheria zake hazitabadilika. Anabaki kuwa ni Mungu. Maana anapotenda anatenda akiwa ni Mungu, anapoponya anaponya akiwa Mungu, anapobariki anabariki akiwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anabariki akiwa Mungu. Haleluya. Habariki, haulizi ushirika, haulizi ushauri. Ninataka kumbariki Charles. Haulizi ushauri, anabariki akiwa Mungu. Anakuunganisha. Biblia inasema ya kwamba kumbuka kati ya fimbo zote jamii 12 wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Kumbuka ya watu wote, kumbuka ya jamii yenu, maisha yenu, hata kuanzia kwa kijiji chenu. Haleluya. Unajua kuna watu Mungu kukuleta Nairobi ni neema. Haleluya. Biblia inasema watu wote Yesu alikuwa anawaponya, alikuwa anawatoa katika mazingira yao. Some environment haiwezi kukuruhusu upone. Kuna mazingira mengine hapana. Hata ujaribu kufanya maendeleo hausongi. Hata ujaribu kuvuka kuko hausongi. Ugonjwa inapita mahali pale, magonjwa inapita mahali pale, mpaka kinaitwa kijiji cha shida. Bwana asifiwe sana. Lakini kati ya 12 Biblia inasema nini? Bwana akainua fimbo ya Haruni na akachanua majani yake na akaleta matunda juu ya ile fimbo. Bwana asifiwe sana. Faida ya ufanisi.